Hayo ndo maisha yake kwa sasa.
Ya uchungu dunia kikuelemea, na ya uchungu mapenzi ukisalitiwa, ukisalitiwa, taarifa ya nao maumivu yakikukumba, utashindwa kula, utashindwa kulala.
Yavuke bahari macho yangu sitoona, labda uje pembeni kando yangu ningepona. Umeniacha mwenyewe peke yangu.
So kila king'aacho nje na ndani ni kizuri. Kuna vingine vimeoza.
Unamaanisha nini kuniambia hivyo?
Namaanisha nimeathirika.
Ina maana unatumia vidonge vya HIV? Asante. Asante sana kwa kuniharibia mfumo wangu wa maisha. Hakikisha kuanzia leo hii usinijue wala kulitamka jina langu. Na usinitambue.
Labda sikufuzu vizuri, tena nimepata sifuri.
Isha.
Au mapenzi sijui wapi nakosea. Ghafla umekuwa
Nahisi nimetumia lugha mbaya kukueleza hisia zangu. Namaanisha nimeathirika na upendo zaidi yako. Nakupenda zaidi ya neno nakupenda.
Huwezi pata tena mpenzi kama mimi, jua kabisa na lamba hapa mchana. Huwezi pata tena mpenzi kama mimi.
Mimi so kusini wala kaskazini, sipo juu wala sipo chini, nilikupenda so kusini zini. Mimi so.
Simu kuweka pinipini, nilikupa uhuru chako changu mimi, kaivunja imani tena sikuamini. Maumivu nilonayo ningekupa wewe usingeweza.
Mimi ndiyo nuru yako ya kukutoa katika giza la mahangaiko. Siku zote maumivu yanakuja na kuondoka, lakini furaha ipo kila siku. Mimi ndiyo mtu pekee wa kukufanya uwe na faraja kila siku. Tafadhali niruhusu nikupe thamani ya kukufanya uwe na furaha ya milele.
Mwanaume kunipa fulani mmoja tu, na nadhani unamjua.
Yule ni mlemavu asiyeweza kukimbia wala kutembea. Wakati mimi nipo, nina uwezo wa kufanya kila kitu mbele yako.
Ni kweli ni mlemavu, lakini na imani ipo siku moja atainuka na kusimama kama mwanzo, na furaha yetu itarudi vile vile.
Oh, yavuke bahari macho yangu sitoona, labda uje pembeni kando yangu ningepona.
Na tena usimkejeli mtu ili hali hujui kesho yako. Nyang'au we.
Oh, yavuke bahari macho yangu sitoona, labda uje pembeni kando yangu ningepona. Umeniacha mwenyewe peke yangu nasonona, kwa nini hujali hisia zangu, huruma huna? Nimetaharuki, labda hata jema moja sina, mahututi hautaki hata kunitazama.
Akili na mwili umekata tamaa, ila moyo wangu unakuhitaji. Maumivu makali ninayopitia, shahidi Mola wangu na ndo mjuaji.
Penzi langu lina nyingi changamoto, vikwazo ni vingi ninavyopitia. Unanifanya nalia kama mtoto, wazo vitimbi mimi sijazoea. Penzi langu lina nyingi changamoto, vikwazo ni vingi.
Wewe. Kwa hiyo hapo zile kazi ndani ushazimaliza, si ndio? Mimi nakuangaza huku na kule, unajiweka hapo nywi, unajiinamia hapo kama mgonjwa. Una tatizo gani?
Mama, shida ni Drake.
Drake ndo nini? Ndo dude gani kwanza hilo? Eh? Sina kuuliza wewe.
Mama, Drake amepata ugonjwa wa kupooza. Imekuwa ni ghafla sana, nashindwa kuelewa.
Kumbe wewe ni mpumbavu sana wewe, eh? Ni mjinga wewe, eh? Yaani umekapo Drake, Drake kapohoza. Angekufa kabisa huko, kwani kuna tatizo gani? Eh? Hivyo Drake unabeba matatizo ya Drake na ananisaidia nini mimi hapa? Eh? Nimfanyie nini mimi Drake? Mimi mama yake? Eh? Nisikize kwa makini wewe mtoto. Umeniachia vyombo vyangu, hujafanya usafi, hujafanya chochote. Alafu hapa nakuja unaniletea tu mambo ya kijinga kama ya bureki, bureki. Naomba kanioshe vyombo vyangu. Naomba nyanyuka kanioshe vyombo vyangu. Nitakuchandika mabao wewe. Na ujinga kama usiniletee siku ya pili. Habari kuniletea mambo ya breki huko.
Ipo siku moja mama, na imani atainuka na atasimama tena kama mwanzo.
Kama wewe mshenzi wewe. Hebu usiniletee habari za breki. Unataka kuniosha vyombo vyangu, mimi naletea habari za breki. Nitakutandika vibao. Naomba kanioshe vyombo vyangu.
Naomba kanioshe vyombo vyangu mimi. Ba! Mwangalie vile ile sura yake. Bureki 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 bureki, mimi anasaidia nini? Mjinga sana we. Yaani unaacha kuosha vyombo huko unaacha kufanya nini? Usafi unaleta.
Au baada ya kifo cha wazazi wenu ndo kimemsababishia kuwa katika hali hii?
Sidhani, kwa sababu ni muda sasa tangu nimzike baba na mama yangu, lakini sikuwahi kumwona kuwa hivi hapo kabla.
Usijali shoga yangu, unajua maradhi hatuwezi kuyakwepa na huja tu bila hata kugonga hodi yani.
Hilo ni kweli, lakini kwa nini kila siku sisi? Hata huko shuleni kuna likizo. Kwa nini kila siku sisi? Linakuja hili halipiti, linakuja jingine. Naumizwa sana na hali ya mdogo wangu. Amekuwa ni mtu wa kukaa tu. Sidhani kama kuna siku atakuja kutembea tena. Maisha yake yote itakuwa ni hivi.
Usipende kukufuru Mungu. Unajua mitihani kwetu ni kama ibada, hivyo usijali. Sawa?
Mfumo wa mapenzi nimeipata maana ya mapenzi. Kilazimisha sana utaonekana bora, utaonekana chizi. Mapenzi ni kudumu, sambona unanifanya Yesu unanihukumu.
Mm.
Haki sikulaumu, nilipambana juu yako, uko tayari kunywa sumu. Yeah.
Mm. Nabembeleza wewe unatwa, hauna huruma unanibagua, mikukupenda imekuwa lawama unanishushia. Umepanda dau siku hizi, hata simu zangu haushiki, unanidharau sana, unaniumiza.
Samahani Isha, natamani sana kusikia neno lolote lile linalotoka ndani ya kinywa chako ambalo linaweza kuzungumza kuhusu mimi.
Sikupendi.
Ya uchungu dunia kikuelemea.
Isha, nifanye nini uamini kuwa nakupenda? Na kwa nini unachukua jukumu la kutesa moyo wangu kiasi hiki?
Una chochote cha kufanya kwangu? Nikwambie tu, mimi nakuona kama kituko au limbukeni wa mapenzi. Hivi ni mwanaume gani usije ukataliwa? Nikwambie tu, sikutaki, sikupendi na sikuhitaji, na ukome kunifuatilia.
Isha, tafsiri ya neno machozi ni kiwakilishi kutoka ndani ya moyo, kuwasilisha.
Ya uchungu dunia kikuelemea, na ya uchungu mapenzi ukisalitiwa, ukisalitiwa, taarifa ya nao maumivu yakikukumba, utashindwa kula, utashindwa kulala, roho macho havina furaha, moyo na nakosa raha.
Wenda so nyota yangu, ama bahati yangu mbaya,
Dada, laiti kama mapenzi tungekuwa tunasoma, basi mimi ningeenda chuo kujifunza ili nipate vyeti. Lakini dada, mapenzi ni bahati, si eti eh?
Hapana, mapenzi sio bahati, ila mapenzi ni nyota. Kama nyota zenu zimeendana, basi Isha utamuoa.
Na ikiwa nyota zetu hazijaendana, si kuna wataalamu ambao wapo wana uwezo wa kubadilisha nyota na zikaendana?
Ndiyo hapo. Lakini kama Mwenyezi Mungu hajataka umuoe, hata ufanye nini, basi huwezi kumuoa.
Hata nikitumia njia ya kishirikina?
Analolipanga Mungu kwa mja wake, hata ufanye nini, huwezi kulipangua. Ikiwa amepanga wewe umuoe Isha, utamuoa tu. Lakini ikiwa hajapanga wewe umuoe Isha, hata ufanye nini, huwezi kumuoa.
Dada, siwezi kukubali. Lazima nitafanya kitu.
wenda so nyota yangu,